Kenya imekuwa na drama nyingi nowadays. So wakati Mackenzie alishikwa, before aingie kwa gari ama before aongeleshe anybody else, aliinua mkono kwanza akamsifu Yesu, akasema ainuliwe Yesu. Lakini after kuingia kwa gari, Mackenzie akawatishia askari wenye walikuwa wamemshika, akawaambia nitawalamba. And everyone is asking kwa nini aliwatishia ama alitoa wapi hiyo nguvu ya kutishia askari na yet Mackenzie ni yeye alikuwa na makosa. Kulingana na mimi, Mackenzie alijua vizuri sana that ako na backup strong kwa gava. Alijua vizuri sana backup yake inaweza mtoa anytime, na backup yake ikimtoa, Mackenzie alijua ako na nguvu ya kuvutisha hao maaskari kazi. I was also wondering kwa nini askari wanapea Mackenzie chakula na yet yeye aliua watu kwa kuwaambia wa fast ndio wamuone Yesu. And I know wengi tunauliza the same question. Hii ndo sababu Mackenzie ministry yake ama kanisa yake alifunga back in 2019 according to the videos zenye zimefanywa ama zenye zimetokea after yeye kushikwa. Lakini saa hii watu wanafukuliwa ama watu wanatolewa kwa mashimo wenye wamezikwa Shakahola, wengi wao ni watu wamekufa this year na last year. Na pia tunajua hakuna mtu normal anaweza toka na familia yake ama anaweza beba watoto wake aende kwa msitu in the name of kuombewa ama in the name of kufast ndio amuone Mungu. Cause we as Christians tunaaminingi hata mtu ana, hata si kuamini, some of us tuna fastingi tukua kwa nyumba na tunaomba na kila kitu inakuwa sawa. So si kawaida mtu kutoka kwa boma yake apeleke watoto kwa msitu, haishingi huko eti wakufia hapo ndio wamuone Yesu. So this means Mackenzie lazima ako na watu wengi sana anafanya kazi na wao. Mackenzie lazima ako na many churches zenye hawa wafuasi walitolewa. And that's why some of wafuasi wa Mackenzie inasemekana wengine walinyongwa after kutaka kutoroka. Unasikia wengine walikuwa wanasimamiwa hapo na hao wenye kuwasimamia wakishaona mtu kabisa kabisa ameisha kabisa haezi amka atoke hapo, ndo wanamwacha juu obvious ukikaa bila kukula bila kukunywa maji inaweza kutake tu siku 3 na we unakufa, like unaishiwa na nguvu kabisa in a way that huwezi simama. Na pia unasikia wafuasi wengine wanafukuliwa kwa makaburi zenye wamezikwa, mtu anapatikana amefungwa mikono, amefungwa miguu, wengine wamegongwa. Meaning hao watu walitolewa mbali. Juu watu wenye wako Shakahola forest already, hawa watu wanasimamiwa hadi wanakufa. Juu hawakuli, hawapati maji, so wanasimamiwa hadi wanakufa. But hawa watu wenye walikuwa wamefungwa, hawa wamefungwa na minyororo miguu, wamefungwa mikono, wameumizwa vichwa, ni kina nani na walitolewa wapi? That's the main question and I pray that government itachunguza huyu msee hadi aseme ukweli hawa watu walitoka wapi na ni kina nani. Manake si wa kanisa lake, lazima walitoka kwingine. Lazima na ni lazima walitoka kwa makanisa zingine ambapo walifungwa wakapelekwa as like kidnapping. Mtu akafungwa vizuri sana, akagongwa ndo asiweze kupiga nduru kwa gari and then wakapelekwa kwa hiyo msitu. Guys, it's not normal. See, as much as we want maybe to defend some pastors ama kuwatetea, hii kitu si normal. Na lazima hawa watu wapate justice. Yaani wale watu wanaendaga tu wanaamini kwa kanisa kabisa, wanaanza kuishi kwa kanisa. At the end of it, pastor anakutoa sacrifice. Watu wenye wako Shakahola hawajafungwa mikono wala miguu na pia hawajapigwa. Hawa watu wenye wanatolewa Shakahola sahii wanasema vizuri sana that sisi tukijaribu kutoroka kutoka mahali tuko, tulikuwa tunashikwa tunanyongwa. Nimeona kale katoto, kuna this kid mwenye alielezea akasema that masibling wake wawili walinyongwa, wadogo wake wawili walinyongwa. Sijui nani kuna watu wengi wameelezea that nikijaribu kutoka nilikuwa na nyongwa. Then kuna hao walikuwa kwa hiyo msitu willingly, hao wenye wanasema sijui turudishwe huko sijui hao. So to me I just pray that government itafanya anything possible Mackenzie atoe wenzake ni kina nani. Lazima tu atoe like, and that's why gava imemweka vizuri. Mimi hata nataka wampee chakula akule ashibe. But at the end of it atoe wenzake. The Christian, I know that no one should be killed in the name of worship. That's why naomba sana sana. Mimi naomba tu those innocent kids, Wazazi, everyone mwenye alikufia kwa hiyo msitu, mwenye amefukuliwa, Mungu asaidie tu apate justice. Wafuasi wa Mackenzie wenye walikuwa wananyonga watu, wenye walikuwa wanasaidia kwa hizo kunyonga ama hawa kusimamia watu, wote washikwe. 'Cause I know that there are watu wako na backup strong, guys. I believe so because kuishi kwa msitu, msitu iko na wanyama. It's obvious that hata mabunduki zilikuwa na hao wafuasi wa Mackenzie. So ni watu wakubwa. Mimi naomba tu Mackenzie aseme ukweli, ama like Mungu amwingie tu apayuke ukweli yote yenye alikuwa anafanyia watu na alikuwa anawatoa wapi. 'Cause from 2019 haezi sema hawa watu wa ministry yake from 2019 ndo walimfuata kwa msitu wakakufa 2023. There is no way, guys, there is no way. Na mtu mwenye alikufa 2019 akifukuliwa saa hii itajulikana like huyo mtu atakuwa ameisha kabisa, atakuwa ameisha. Eh? Haitakuwa inaonekana sura eti nini. Lakini hao watu wanafukuliwa ni watu wamezikwa hii mwaka, last year. Hao wenye wako hai, hao watu wenye wako kwa hiyo msitu wako hai. Si eti ni watu wa 2019, ni watu wa hii mwaka. Juu hakuna mtu wa 2019 anaweza kuwa kwa msitu akuli akunywi na 2023 akuwe hai. No, hao ni watu wa hii mwaka. I just pray that anybody working with Mackenzie atashikwa, na I know hata maybe kuna watu wengi sana wanaumia kwa mikono ya mapasta. I pray for all of them to be safe, to be rescued na ukweli ijulikane. Guys, hakuna, I don't know watu wanaabudu nani, hakuna mahali Biblia ilisema eti one should be killed for another one to be saved. Yesu mwenyewe alikufa ndo tuishi. So how comes one person will die for another one to be alive? Ama mtu anakufa ndio mapasta wapate powers za kutenda miujiza. Pasta anaua mtu, anakuja anakutendea miujiza, akikutendea miujiza na pia we unakufa. Eh? It is so sad. Hata sijui niseme nini. They kill to get powers ama ni they kill to save others? Wanaambia watu like, and you guys mnafaa kuacha historia ya kuambiangwa na mapasta eti usishuke, usifanye nini. Yesu alikuwa kwa hii dunia, hizo conditions hakupea wafuasi wake. So unaenda hapo kufuata pasta aikwambiange eti usishuke nywele yako, sijui fanya nini, fanya nini, usijaribu. Hata wakati wa Yesu wanawake walikuwa wanajipaka sijui mafuta zinanuka manukato sijui nini, manywele zilikuwa zinarembeshwa. Saa hii mtu anakwambia eti usishuke, ati nywele ni ushetani, kusoma sijui ni nini. Hii masomo nani ameileta? Kila kitu iko kwa hii dunia, guys, Mungu alikuwa amepanga ikue. So meaning hata Mungu alipanga hii masomo ikue. Hii masomo ingekuwa Illuminati ama sijui nini, basi haingekuwepo. Haingekuwepo. I know hakuna mtu. One thing I know, guys, is that hakuna mtu anakuanga mjinga kama mtu ameamini mapasta. Those people who believe in humans more than God. Hawa watu wanakuanga na ujinga ingine iko more than excess. Hawaambilikangi, hawasikizangi anything. Like wanakuanga ready to do anything for their pastors. Na hivyo ndo inafikia mtu hadi unauliwa cause umetrust pastor sana more than God, more than your life. So just be careful, guys, and I pray wafuasi wake wote washikwe. Wafuasi wake, anybody working with him, wote washikwe na watu wapate justice. Thank you so much for watching.